Nimezeeka ningali binti, nimeoza ningali hai. Ni sauti ya huzuni niloisikia, kisha nikasikia sauti nyingine ikisema, amka wewe usinziae, fufuka katika wafu, naye Roho atakuangazia mlangoni nabisha mgeni nipate kuingia. Mimi niko ambaye niko, Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, niliyemtumia Yesu Kristo zama zile, miaka takriban 2021 iliyopita. Sasa nimekuja na ngurumo na radi, tetemeko na matendo ya ajabu hapa duniani, nikijitambulisha kwa jina jingine jipya. Naitwa Mfalme Zumaridi, mamlaka ya Bwana Mungu chini ya jua, Simba kabila la Msukuma, mfalme wa falme, King of Kings, yote majina yangu. Heri wenye huzuni, maana watafarijika. Mpenzi mtazamaji, ungana nami msimuliaji wako Abigail Joseph wa ZumaridiNews TV nikikuletea kisa cha binti Anastasia kuoza angali hai, kuzeeka angali akiwa binti. Mwaka 2018 ni mwaka uliobeba kiini cha simulizi ya mateso ya binti Anastasia Simon, mkazi wa TX Igombe, wilaya Ilemela jijini Mwanza nchini Tanzania. Akiwa maeneo ya National jijini Mwanza kwa mama yake mdogo, Anastasia alisikia dalili za kupatwa na upele kichwani kwake. Baadaye upele ule ulienea mwili mzima, hali ilomfanya afikishwe katika hospitali ya Buzuruga na huko alifanyiwa uchunguzi wa kiafya. Lakini haikubainika chanzo cha tatizo hilo, hivyo madaktari hawakuwa na cha kumsaidia zaidi, walimpatia vidonge akatumie, lakini hali yake iliendelea kuwa mbaya. Kutokana na hali hiyo, Anastasia alipelekwa kwa waganga wa jadi wasiopungua 4 bila kupata unafuu wa aina yoyote. Na baada ya kutoka kwa mganga basi, Anastasia alienda kuombewa kwenye makanisa mbalimbali asipate mafanikio, bali hali ya afya yake ilizidi kubadilika zaidi, ngozi kukunjamana na kuonekana kama mzee, ili hali ni binti mdogo tu. Na ndipo alipoamua kwenda kwa mganga wa jadi mwingine tena, akapewa dawa za kunywa, akazitumia, lakini hali yake ilizidi kuwa mbaya sana. Kichwa chake kilianza kuoza na kuhisi kichwa kuwaka moto na wadudu kutembea kichwani kwake. Akiwa nyumbani kwao, wazazi wake Anastasia walimpeleka katika hospitali iliyopo karibu na stendi ya TX Igombe jijini Mwanza. Akahudumiwa na kupewa dozi ya sindano, na ndipo kuenea kwa upele huo katika mwili wake ukapungua kidogo, lakini baadaye ugonjwa ulirudi kwa kasi ya ajabu, hali iliyopelekea kichwa chake kuoza kabisa na kufuatwa na nzi muda wote na kutoa usaha wakati wote. Kiukweli Anastasia alitaabika sana, wala asione pa kupumzika, lakini kwa kuwa hakuna marefu yasiyokuwa na ncha, Anastasia alipata taarifa ya Mungu Zumaridi kutoka kwa rafiki yake aitwaye Ana, ambaye walifahamiana wakiwa kwa mganga, wote wakitafuta tiba kutokana na ugonjwa wa kuoza kwa ngozi kichwani na mwili mzima. Akapata pumziko kutoka kwa Mfalme Zumaridi. Baada ya kusikia ushuhuda huo, Anastasia alitabasamu, na hii ilikuwa ni neema ya ajabu kwa Anastasia, Mungu kumkutanisha na rafiki yake akiwa amebeba nuru iliyojaa ushuhuda wa uponyaji wake. Hakika Anastasia alijawa na furaha isiyo na kipimo, kwani aliamini kabisa kuwa ataponywa na Mfalme Zumaridi, na ndipo alipochukua hatua ya kufika kanisani. Ilikuwa ni mwaka 2019 mwezi wa 10.
Alipokelewa vizuri na kufanyiwa huduma ya utabiri wa afya yake, na ndipo chanzo cha tatizo kilipobainika na ikajulikana kuwa alitupiwa kipande cha ugonjwa wa kansa ya ngozi mara baada ya kumkataa mwanaume aliyemposa na mkwewe kumharibia maisha yake, hali iliyopelekea sura yake kubadilika kutoka kwenye hali ya ubinti kuwa kama bibi. Lakini kwa upendo wa Mungu ulioweka makao ndani ya Zumaridi, Anastasia alipata huduma ya maombezi kutoka kwa Mfalme Zumaridi.
Magonjwa yote nasambaza, nakausha, nakausha. Panda Roho wako ndani ya maji. Haya maji yakageuke kuwa uzima, yakageuke kuwa uzima ndani ya wanao ana, kwa jina la Mungu aliyeweka makao ndani ya Zumaridi. Sema amen.
Na baada ya kuombewa, hali ya Anastasia ilianza kubadilika, usaha kukauka na wadudu kichwani hawakuonekana tena. Na kadri siku zilivyozidi kuongezeka, akiombewa na Mfalme Zumaridi, Anastasia alizidi kupata uzima na sasa ni mzima wa afya njema, mwenye ngozi kama wanadamu wengine, si mzee tena, bali ni binti wa miaka 26 tu. Ajabu ya kustaajabisha.
Mimi kwa jina naitwa Anastasia Simoni, ni mkaji wa Igombe, mzaliwa wa Igombe. Nimesumbuliwa na magonjwa, nilianza kuugua 2018, nimezunguka hivyo hivyo hospitalini mpaka nimefika Buzuruga kwenda kupima, naambiwa magonjwa hayaonekani. Nikarudi nyumbani. Kulikuwa na mdada mmoja tulikuwa tunakaa naye kwa mganga, na yeye alikuwa anaumwa magonjwa kama ya kwangu hivi hivi. Alikuja akashuhudiwa nyumbani kwamba kuna Mfalme Zumaridi yuko anakaa maeneo ya nanili Senyi. Akawa anishuhudia hivyo hivyo, ananipigia simu, alitafuta tu simu tu za ndugu zangu akawa anapigia, aliwapigia mara, alipigaga mara ya kwanza. Nikamwambia haya nitakuja, akaniambia ukija huko hana utapona, mimi nishapona. Nikaja kwa Mfalme Zumaridi akaniombea maji na sabuni na mswaki. Mpaka sasa hivi namshukuru Mungu wa Zumaridi, kwa kweli ni mzima. Hata kichwa changu mnavyokiona hakina tena madonda, hata kama nikinyoa madonda hayapo tena kichwani. Sikutegemea kwa hali ambayo nilikuwa nayo, kama hata kama duniani ningekuwepo asingekuwa Mfalme Zumaridi. Na mimi namshukuru sana, sina cha kumpa ili nampa roho yangu tu, tamtumikia tu.
Mpenzi mtazamaji, hayo ndiyo matendo yanayomtambulisha Mungu kuwa ni roho, hukaa ndani ya mwili aliyopendezwa nao na kutenda kazi. Alianza na Adamu, kisha Ibrahimu, Nuhu akatumia kutengeneza safina. Namba 4 akatawala Mfalme Daudi, kisha Yesu Kristo na baadaye mitume wa Yesu, na sasa yuko ndani ya Zumaridi anatenda kazi duniani. Hivyo yatupasa kusadiki kuwa azifanyaye kazi hizi ni Mungu na siye mwanadamu, na hizi ni ishara azionyeshazo Roho wa Mungu ndani ya kifua cha Mfalme Zumaridi, mamlaka ya Bwana Mungu chini ya jua, ili kutambulisha kweli alioileta duniani kwa ajili ya watu wote wenye mwili na roho ikae ndani yao na wawe na uzima wa milele. Basi mtazamaji, mpaka hapa sina la ziada, bali na kushukuru kuwa pamoja nami katika simulizi hii ya kweli. Waandaaji ni Zumaridi Media, mwandishi wa skripti na mhariri ni Daudi Aaron, kwenye microphone ni mimi Abigail Joseph wa ZumaridiNews TV. Asante na Mfalme Zumaridi akubariki.
Usikose kufuatilia chaneli yetu ya YouTube kupitia ZumaridiNews TV.